Hello, habari, karibu sana, karibu sana katika channel yetu ya JIAJIRI TZ. Upo na mwalimu wako Isa Hamisi Namtike. Twende pamoja, twende sawa. Kama kawaida tunasanuana katika fursa zinazokuja mjini. Leo fursa ni vijora tu, hapo tunaenda kutamba na vijora kama unavyoviona hapo, tumeshaviandaa tayari kwa kupiga pesa. Hivyo usika nami mwanzo mpaka mwisho uweze kupata darasa. Kabla yote tunavyo vitabu vyetu. Kitabu cha kwanza Jiajiri Kwanza, kitabu cha pili ni kitabu cha usindikaji na kanuni zake. Wakati huo kitabu cha tatu ni sabuni za tiba na kiwanda chake. Vitabu hivi vyote ni soft copy, utatumia kwa WhatsApp. Twende darasani tukaangalia jinsi ya kutengeneza vijora. Hatua ya kwanza kabisa, ukishakuwa na kitambaa chako na kiilaza chini au kwenye flat surface yoyote, iwe meza au kama hata floor, sawa tu, sawa. Baada hapo utaanza kutengeneza maua yako, utaanza kutengeneza maua yako jinsi utakavyotaka wewe. Ila kule darasani tuna mwongozo wa kutengeneza maua, jinsi gani ya kuweza kuunda maua mbalimbali. Utafunga kamba yako kama hapo ninavyoifunga mimi, kwa maana nitafunga hapo ili kuweza kutengeneza maua mbalimbali ambayo atakuja kuvutia, ili vijora utakavyokuja kuweka rangi yako na kuitoa basi iwe pambe sana. Fursa ya vijora ni fursa kubwa, ni fursa nene, kwa sababu huwa tunaambia wanafunzi wetu, kwa maana ukitaka kufanya biashara ya vijora basi usiende, kwa maana usipende kujumua ili uweze kupata faida, ila wewe ndio uwe mjumuishaji, kwa maana wewe unaweza kwa bei ya jumla. Hiyo fursa zote waliopo darasani kule huwa wanazipata. Kwa hiyo nikishamaliza kufunga kitambaa changu, nitaandaa rangi yangu, then nitaenda kuchovya, sawa. Nikishamaliza kuchovya hapo, utaona jinsi gani nitakavyokuwa kule mbele. Inakuwa vizuri sana, inakuwa fantastic. Kwa hiyo wale wote ambao wanahitaji darasa la vijora kujiunga na sisi jinsi gani ya kuweza kutengeneza vijora kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi unaweza kuchukua hiyo namba ukatupigia simu. Unaweza kuchukua hiyo namba ukaja WhatsApp ili uweze kujiunga na sisi kwenye darasa letu la vijora. Kule kuna mitindo mbalimbali sana watu wanajifunza kupitia sisi. Wanapata connection mbalimbali za kuweza kufanya biashara ya vijora vya batiki na vijora kiujumla, kwa sababu tunakuwa na madarasa yetu huwa tunayapanua hivi kadri siku zinavyoenda, sio tu kudeal kwenye pale pale vijora, hapana. Huwa tunaanza tunawapa channel mbalimbali jinsi gani ya kuweza kufanya biashara, watu gani wanauza hizo malighafi hivyo yani. Kwa hiyo ukihitaji darasa basi karibu sana uweze kujiunga na sisi. Nikishamaliza kuweka rangi hapo, nitaenda kufungua kitambaa changu kama ninavyofungua hapo. Unaona hapa inaenda haraka haraka kidogo kuweza kwa sababu ni issue ya kuweza kutoa ile kamba ambayo niliifunga ili kuweza kutengeneza maua. Kwa hiyo utaweza kuona hapo kuna mikunjo mbalimbali sana ambayo ipo kwa ajili ya kuweza kutengeneza vijora vya batiki ili viweze kuvutia. Utakuta labda na jicho la mke mwenza, mselesele, kisu hivyo yani. Kwa hiyo karibu sana kule darasani uweze kujifunza mikunjo zaidi ya 40 ili na wewe uweze kuwa mtengenezaji wa vijora vya batiki ambaye ni mahiri sana. Kwa hiyo wala usijali, twende pamoja, twende sawa katika ujasiriamali. Ukihitaji kujiunga na madarasa yetu wala usipate tabu sana, unaweza kuchukua hiyo namba ambayo inatembea hapo ukatufuata WhatsApp ili uweze kujiunga na madarasa yetu. Tuna madarasa mbalimbali sana. Tuna darasa la vijora, darasa la ubuyu wa Zanzibar, darasa la ubuyu wa vipande, darasa la usindikaji wa pilipili na viungo vyake, yani kusindika pilipili ili iweze kukaa kwa muda mrefu kufikia mwaka mmoja. Sawa. Pia tuna darasa la sabuni na vitu mbalimbali, labda shampoo, sabuni za maji, kwa vitu vingi sana. Ukihitaji kujiunga na madarasa yetu ni unaweza kuchukua namba hapo kaja WhatsApp. Ona hicho kijora baada ya kukunjwa na kuwekwa rangi kinavyokuwa, kinavyotokelezea. It's wow, yani fantastic. Unaona? Hili ilikuwa ni jicho la mke mwenza, sema niligeuza. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Ili uweze kujua jicho la mke mwenza linakunjwaje, basi karibu sana darasani uweze kujiunga nasi, uweze kupata hayo maarifa mwanzo mpaka mwisho, wanasema A to Z, ili uweze kuwa mnufaika mafunzo yetu. Wanafunzi wengi wametengeneza vijora kupitia sisi. Ufuatao ni mrejesho kutoka kwa mwanafunzi wetu wa vijora. Huu hapo. Alijiunga na madarasa yetu, akafundishwa jinsi gani ya kuweza kutengeneza vijora vya batiki, akapewa misingi yote na sasa ni wa moto sana, hashikiki kwenye vijora vya batiki. Anapata oda nyingi nyingi. Na wewe kama unahitaji kuwa mnufaika hayo yote, basi karibu sana kule WhatsApp uweze kujiunga nasi. Karibu sana. Ulikuwa na mwalimu wako Isa Hamisi Namtike, usisahau kusubscribe.